Missing Wajir MCA Yusuf Hussein Ahmed has been found dead. The body of the Dela Ward MCA has been missing for over a month and was found in Lake Yahud.
So now family members and locals thronged in the morgue to identify the body that was badly tortured and decomposed.
Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita Sauti ya Mjomba. Ebana, Habari 254 itabaki kuwa nembo ya mabingwa kwa maana tunadadavua vitu vingi ambavyo vinakuhusu. Ebana, unakumbuka MCA wa Dela Ward kule maeneo ya Wajir ambaye anajulikana kama Yusuf Hussein Tolfio, ambapo Yusuf Hussein Tolfio alipotea Septemba mwaka wa 2024, alafu kukakuwa na stories nyingi ya kuwa Hussein Yusuf ameuawa na hata kuna mwili fulani ulikuwa umetupwa katika maeneo ya Wajir, ikasemekana ni mwili wake, na runinga Citizen TV ikaripoti ya kuwa mwili wa MCA ambaye anajulikana kama Yusuf Hussein Tolfio umepatikana katika maeneo ya Wajir, kumaanisha kuwa ameuawa ama amepoteza maisha. Sasa hebu sikiza kile ambacho Citizen TV waliripoti kuhusiana na kisa hichi.
Missing Wajir MCA Yusuf Hussein Ahmed has been found dead. The body of the Dela Ward MCA has been missing for over a month and was found in Lake Yahud.
So now family members and locals thronged in the morgue to identify the body that was badly tortured and decomposed. It is not clear who was behind the abduction and murder of the MCA who went missing back in September 13th, right here in the nation's capital.
Ya, alafu baadaye kukatokea visa vingi zaidi vya utekaji ambapo vijana watatu kutoka maeneo ya Kitengela walitekwa. Sasa walikuwa mandugu wawili na mwanaharakati mmoja. Vijana wawili kutoka katika familia moja na mwanaharakati mmoja walitekwa katika maeneo ya Kitengela, ikisemekana kuwa walihusika katika maandamano ya Majenziz. Walikuwa wamefungiwa kwa kitu kama siku 30. Alafu baadaye kutokana na kelele ambayo wananchi walipiga na wanaharakati ikapelekea wao kuachiliwa huru. Two brothers and activists. So walitekwa nyara na watu ambao walikuwa wanaaminika ni maafisa wa polisi. Alafu unajua nini kafanyika? Wakaachiliwa huru baada ya siku 30. Fanya interview moja katika runinga ya Citizen TV JKL Live, Jeff Koinange Live, ambapo walikuwa wanahojiwa wao na familia ya baadhi ya wale ambao walitekwa katika maandamano ya Majenziz, kwa maana kuna wale ambao bado hawajui ndugu jamaa na marafiki wako sehemu gani ama walitekwa na kupelekwa sehemu gani. Walikuwa wanasimulia tu visa vya utekaji, jinsi watu kutoka familia zao walitekwa na vitu kama hivyo. Alafu baadaye kuna huyu bingwa ambaye anajulikana kama Njagi. Sasa Bob Njagi akasimulia kisa fulani ambacho kiliwawacha wengi vinywa wazi. Alikuwa anasema kuwa yeye alipopelekwa katika selo alichungulia katika tundu la kifunguo katika sel mahala alikuwepo, na akamuona huyu MCA kutoka maeneo ya Wajir ambaye anajulikana kama Yusuf Hussein Tolfio kama ameletwa katika cell ambapo mahala alikuwepo, yani the adjacent cell mahala huyu Njagi na wenzake walikuwepo. Alichungulia akaona jamaa ambaye ukimwangalia vizuri ni jamaa mwenye asili ya Kisomali Somali hivi, akasema kuwa huyu ni MCA Hussein.
County.
Wajir.
Yes, who was found murdered.
Yes.
He was actually in the room next to where I was.
No.
Yes. I had an opportunity of peeping through the keyhole and I saw him. And on the night when he was brought to that place, I remember very well, it was September, Friday the 13th, because I was keeping dates since the day of abduction. And I noticed somebody has been brought in in the middle of the night, which is not normal. And the room that he was taken was a room next to mine. Okay? And I did my own investigations and found out it was a man of Somali origin. And I Immediately when I was released, I did my own search online and realized that on the same day, 13th September, Friday, there was a man that was abducted at Enterprise Road. Okay? And that's the same man who was brought to where we were. So I can say without fear of contradiction that he was, when we left, we left him there. Only to hear in the news that...
When you left, he was still alive?
Yes.
He was still alive?
Yes.
And then later on, you just heard?
I had rumors that his body has been found mutilated and dumped in Wajir.
Good Lord. Let's get some feedback, folks. This is just too harrowing. This is deep.
Baadaye kwa kuwa na stories nyingi, kwa maana ule mwili ambao ulipatikana katika maeneo ya Wajir ulifanyiwa uchunguzi na wakabaini ya kuwa huyu MCA ambaye anajulikana kama Yusuf Hussein, so mwili wa MCA Yusuf Hussein. Alafu sasa baadaye wakaendelea tu na uchunguzi ambapo bado hatukuwa tumepata ripoti, lakini siku ya leo kuna kile ambacho kimewekwa katika mtandao wa kijamii na ni habari njema kwa ndugu jamaa na marafiki wa Wajir MCA ama Wajir Dela Ward MCA, wodi ya Dela kule maeneo ya Wajir. Sasa huyu MCA anajulikana kama Yusuf Hussein Tolfio na ni habari ambazo zimeripotiwa na mwanahabari mbobevu muite Yasin Juma. Sasa Yasin Juma ameandika kwenye mitandao ya Facebook na kusema hivi: Wajir Dela Ward MCA Yusuf Hussein Tolfio, who went missing in September 2024, has reunited with his family in Nairobi after he was dumped at Pangani by his abductors. Quick analysis that JKL interview and the guilt of his abductors this Ramadan must have played a role in his release. Habari ambazo zimewekwa kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook na mwanahabari mbobevu mwite Yasin Juma anasema kuwa Dela Wodi MCA ambaye anajulikana kama Yusuf Hussein Tolfio amepatikana tekwa Septemba mwaka wa 2024 na watu ambao walikuwa na silaha. Sasa wale ambao walimteka wamemwachilia katika maeneo ya Pangani. Sasa inaonekana kuwa ile interview ambayo ilifanyika katika runinga Citizen TV kipindi cha JK Live kiliwafanya hawa watu wakaanza kukua na guilt, ndio kwa maana wakamwachilia Wajir Ward MCA Yusuf Hussein Tolfio. Kwa hiyo habari hizi tunazifuatilia kwa karibu ndio angalau tupate kujua mengi kuhusiana na kile ambacho kilimfanyikia MCA huyu wa wodi ya Dela kule maeneo ya Wajir ama gatuzi la Wajir, kwa maana wakati huu inaaminika ya kuwa ameachiliwa na wale ambao walikuwa wamemteka wamemwachilia maeneo ya Pangani ndani ya gatuzi la Nairobi. Kwa hiyo naamini ya kuwa huyu MCA Yusuf Hussein ana mengi ya kusimulia kutokana na kile ambacho alichopitia. Kwa hiyo ni Habari 254 na vile vile tunajaribu kudadavua mengi. Upande mwingine tunatekenya kiasi cha haja kama Bonga Tube na vile vile Simulizi KE, ndio angalau tupate kujua mengi kuhusiana na vitu ambavyo vinafanyika humu nchini na vile vile kimataifa. Kwa hiyo ukiwa kule magetoni, vijiweni na mtaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi. Waarabu kule Uarabuni wanasema kuwa thalatha, kumaanisha ngapi? Tatu. Habari 254, Bonga Tube na vile vile Simulizi KE. He bana, ukiwa kule magetoni, vijiweni na mtaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hizi, wa watch, wa like na vile vile wa subscribe. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.
There was a man that was abducted at Enterprise Road. Okay? And that's the same man who was brought to where we were. So I can say without fear of contradiction that he was, when we left, we left him there. Only to hear in the news that...
When you left, he was still alive?
Yes.
He was still alive?
Yes.
And then later on, you just heard?
I had rumors that his body has been found mutilated and dumped in Wajir.
Good Lord. Let's get some feedback, folks. This is just too harrowing. This is deep. It's heavy. Let's get some feedback from which is coming in very thick and very fast. Jeremiah Kariuki, or is it? Yeah, Jeremiah. He says, Harrowing stories, criminality of the highest order.